Huyu dada anaitwa Glory. Sasa ana mdogo wake ambaye anaitwa Esther. Bana, Esther ni mapepe sana. Esther ni mtu fulani wa vurugu sana ni toka kipindi hicho. Sasa dada yake alikuwa sio mtu ambaye alikuwa anapenda ujinga. So alikuwa anapokosea mdogo wake ana uwezo wa kumrekebisha na kumwambia kama amekosea, na ile kitu ikawa inamkwaza kabisa. Ngome na nzia wanatoka shuleni wanaelekea nyumbani. Esther alikuwa na marafiki zake, so kuna kitu alikwazana. Mara baada ya kufika dada yao akawa amemtetea yule mtu mwingine, so Esther akawa amekutwa na hasira akaamua kurudi nyumbani. Mara baada ya kurudi nyumbani, mama yake akawa anamuuliza, bwana vipi, mbona umerudi wewe peke yako alafu sio time za kurudi shuleni? Dada akamwambia, bwana dada Glory ananisumbua sana, ananisnitch sana kwa maadui zangu. So mama mtu akawa anapata shida sana kuweza kuwaweka hawa watoto sawa waweze kuelewana. Basi mara baada ya kumaliza shule bwana, kila mtu akawa amempata boyfriend wake. Mara baada ya kumpata boyfriend wake wakawa wameendelea kuishi. Sasa Gloria akawa ana maisha fulani ya kuenjoy sana tofauti na Esther. Ni Esther maboyfriend zake wote ambao aliwapitia walikuwa ni watu fulani wenye mambo mengi. So unajua tena vijana fulani ambao yani mizunguko ya wanawake ni kibao sana, lakini Gloria alikuwa ni akapata mwanaume fulani ambaye aliweza kutulia na yeye na akawa na wanaishi vizuri, wanaandaa maisha na vile vile akawa na plani za kumuoa. So ile kitu sasa ikawa inatengeneza kwa Esther chuki ya kumchukia dada yake kwamba kwa nini yeye ndo anafanikiwa au kwa nini yeye ndo kampata mtu ambaye hadi anahitaji kumuoa, mimi mbona sijaolewa? Sasa ikawa anaanza sasa usnitch mdogo mdogo wa kwanza kumsnitch sister yake kupitia kwa bibi mkubwa wake, lakini dada yake Glory alikuwa ashamtambua mdogo wake, so akawa anajua mazingira gani ya kuishi naye ili mradi aweze kukaa sawa. Sasa baada ya siku kadhaa Glory akapata mwanaume kabisa ambaye alimtolea barua na akamuoa kabisa, wakaelekea mjini kwenda kuishi huko na maisha yao. Sasa mjini bwana alikuwa na maisha mazuri sana kwa sababu mwanaume naye alikuwa na kazi fulani mzuri na vile vile alikuwa ametokea kumpenda sana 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 Glory. Sasa kipindi anaishi mjini bwana, mdogo mtu kwa kijijini mazingira kama magumu, so akawa amebahatika kuongea na dada yake kwamba kama inawezekana aweze kwenda mjini waweze kukaa pamoja, yeye maisha ya kijijini akashachoka, inawezekana mjini anaweza akamtafutia kazi zeni maisha, na kwa upande wake yeye mdogo wake akawa yuko sawa. Dada yake alikuwa na kinyongo bwana Glory, akaamua kumsafirisha mdogo wake kumleta mjini. Sasa mara baada ya kumleta mjini bwana, kama unavyomjua Esther ni mtu fulani mwenye kinyongo sana, so ikawa mazingira pale dada yake ambaye anaishi yeye akawa anamuumiza sana, ni mwanaume anarudi kazini anamletea mazawadi nini, ma big surprise. Sasa dakika za mwisho bwana, mwanaume wake bwana Glory akaamua kumnunulia gari. Mara baada ya kumnunulia gari akamnunulia na nyumba na akamfungulia na baadhi ya biashara kadhaa. So ile kitu Esther ndio ikawa imemchoma kinoma. Na so alichokiamua Esther bwana, akawa amekutwa na moyo fulani wa ajabu sana. Sasa akaanza kuweka plani za kumpoteza maisha yake sister yake ili mradi yeye aweze kushika ile nafasi. Na kweli bwana, siku hiyo bwana wamekaa wanakula chakula, kwa sababu Esther alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasaidia kazi za pale nyumbani, kwa sababu alikuwa ni mdogo mtu na dada yake alikuwa mara nyingi sana anaenda kwenye hiyo kazi ambayo alikuwa ametafutiwa na huyo mwanaume, na Esther alikuwa anabaki pale nyumbani kwa niaba ya kulinda watoto ambao ni wa Glory. Sasa mwisho wa siku bwana, Esther bwana siku hiyo akawa amepika chakula akamwekea sumu sister yake, na kweli bwana mara baada ya kumwekea sumu akampelekea, na yule sister yake mara baada ya kula pale pale tumbo likaanza kumsumbua na akakata moto kabisa. Mara baada ya kukata moto bwana, mara baada ya pale bwana Esther sasa akaanza kuplani mipango sasa ni vipi ataweza kumchukua yule mwanaume wa dada yake ili aweze kukaa naye, yani kibingwa maisha aweze kuendelea naye aweze kupata vile vitu ambavyo dada yake alikuwa anavimiliki, si ndio? Sasa miongoni mwa vitu vibaya ambavyo alikuwa anavifanya Esther ni kuwatesa watoto wa Glory ambao aliwaacha mara baada ya kuwekewa sumu. Sasa wale watoto walivyokuwa wanaendelea kuteseka bwana, mzimu wa mama yao sasa ukawa umekasirika na ukawa umekuja sasa, kwa nini watoto wake wanaonewa vile, kwa nini watoto wake wanaishi maisha magumu wakati mali yeye ndo kaziunda na mumewe, na hadi wanafikia pale yule mdogo wake yeye ndo kamleta, na kwa nini amuue? So ule mzimu ukawa sasa una kisasi kwa Esther. Sasa mara baada ya siku kadhaa kwenda bwana, siku hiyo Esther akiwa amelala akawa ameota ndoto sasa dada yake sasa anamuona dada yake, alafu zaidi mara baada ya kumuona dada yake macho yake akawa ameshikwa na upofu. Na mara baada ya kushikwa na upofu bwana, alipokuja kuamka akawa ni kweli kabisa hawezi kuona. Sio ile kitu ikawa imemchanganya, akaona bwana ni kweli siwezi kuona. Basi wakawa wamehangaika kutafuta madaktari ili mradi aweze kupona, ikawa imeshindikana. Basi unasema mwisho wa siku akawa anaweseka sana Esther, akilala anaweseka, akifanya kitu fulani anaweseka. Sasa mwisho wa siku bwana mwanaume akaona bwana mwanamke mnaona kama saizi kaanza kurukwa na uchizi hivi, so akaamua kumsafirisha kwenda naye kijijini ili aweze kumpeleka kwa mama yake pamoja na wazee wa kijiji waangalie shida ni nini kwa upande wake. Sasa muda wamekaa pale wanamuoji hiyo siku bwana, wanamuoji Esther, kwa nini, mbona unakuwa hivyo, mbona umebadilika wakati umezaliwa na akili timamu? Esther bwana akaamua kufunguka kabisa, kwa sababu ule mzimu wa Glory ulikuwa uko pale pale. Akaamua kufunguka, bwana mimi ndo nimemuua Glory, umeona. So mara baada ya kusikia ile kauli, wale wazee wakawa wameshikwa sasa na butwaa kwamba hey, bana ni kweli kabisa, yani mdogo mtu wewe ndio umemuoa dada yako, wakati dada yako alikuwa anakupenda, dada yako alikuwa hana shida yoyote na wewe, na yeye ndo kakusafirisha kutoka kijijini kuelekea huko mjini. Umeona? Mara baada ya kuzungumza vile bwana Esther Wazee wale wote wakawa wamempalana na wakamwambia kabisa Esther hawahitaji kumuona pale kijijini kuanzia leo, hawamuhitaji, na mama yake vile vile hawahitaji awe katika familia yake, yani hawahitaji kumuona tu hapo kijijini. Basi bwana Esther akawa anapitia wakati mgumu sana, na yule mwanaume mara baada ya kusikia vile akawa amemsusa pale pale Esther, kuhitaji kuenda naye kokote, na akawa ndo amemwacha na amemtelekeza. Basi bwana, mara baada ya siku kadhaa Esther bwana akachukua uamuzi wa kujinyonga. Mara baada ya kujinyonga bwana, siku hiyo mama yake anatoka nje usiku anaenda kukojoa, anamkuta Esther akajinyonga. Na mama yake kwa sababu alikuwa na uchungu sana na Glory, kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa mtoto wake ambaye alikuwa na uchungu na yeye, alikuwa anamsaidia alivyokuwa mpata kipato, alikuwa anamsaidia anapopata chochote kitu. Lakini mara baada ya haya majukumu kuyachukua Esther, Esther akawa ni mtu fulani ambaye binafsi sana. So hata ile kitu ya Esther kujinyonga kwake ikawa haijamsumbua chochote, yani aliona kabisa huyu ni shetani, kama kaamua kujinyonga ni sawa, ni maisha ambayo mwenyewe kajichagulia. Basi movie inaishia hapo. Bana, ni bonge la movie sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao natazama movie tofauti tofauti, lakini kwa movie hii ni miongoni mwa movie ambao nimetuliza kabisa muda wangu na kuitazama na sijajilaumu kuitazama. Mzigo huu hapo, kama una uhitaji wa kutafuta, bado nimekuwekea jina hapo chini kabisa hapo. Ehe, nimekuwekea jina, unaweza ukautafuta ukaucheki na ukaenjoy flavor kutokea hapo. Mimi ni canaafricatv, thanks sana kwa kutenga time yako kutembea na mimi kwa pindi la siku leo. Tukutane tena time nyingine. Thanks sana.